Kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Biashara United kutokea Musoma umemalizika kwa Yanga kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambao lilifungwa na Yacouba Songne kipindi cha pili na kufanya Yanga kuvuna pointi tatu za kwanza kwa mara ya kwanza wakiwa chini ya kaimu kocha mkuu Juma Mwambusi. Baada ya sare dhidi ya KMC, hatimaye leo Yanga wanapata pointi tatu kwa ushindi wa goli 1-0.
Hii itakuwa hii ni tofauti.
Labda una nini cha kuambia wana Yanga ambao wamekuwa wakilalama na kuwatuhumu wachezaji kwamba hawajitumi na maneno kama haya?
Kwanza ni kumshukuru Malik al-Mulk lilahu samad la kufun la walid la walad ambaye ametuweka mpaka sasa na mchezo umekwenda vizuri. Ulikuwa kama utafuatilia vizuri unaiona kabisa ilikuwa ni game ya kikubwa ambayo mkubwa akitafuta alama tatu, unaona game plan inabadilika na umahiri wa sehemu ya kiungo Carlinhos, namna ambavyo alivyokuwa akifanya equal distribution ya mipira na pasi zake ambazo zilikuwa zenye macho na kuona wapi zinapokwenda, na teamwork nzima imepelekea kupata alama tatu ambazo zinarudisha ile ari ya mashabiki, inarudisha ile hadhi ya Young Africans, ingawaje ni goli moja lakini bado ni alama tatu zile zile. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu kwa hilo, na pia kuwataka wapenzi, mashabiki, wanachama na wadau wa soka ambao wote wanaifuatilia Young Africans kujua kabisa tunakuja uwanjani kusaka alama tatu. Kwa hiyo tunapokosa alama tatu basi tusikose walau kabisa, basi tupate hata moja. Hiyo ndio definition of football. Na ikitokea kufungwa, tunafungwa kwa sababu ya mchezo tu. Hatupangi kufungwa wala hatupangi kutoka sare. Tunapanga kuchukua alama tatu katika kila mchezo. Kwa hiyo hili walijue, wasijitie pressure, wasijitie wahaka. This is football na iko open. Tukicheza vizuri inaonekana, na siku tukicheza vibaya inaonekana. Kwa hiyo ni sehemu katika matokeo na lazima tukubali matokeo yaliyopatikana leo ni ya alama tatu, alhamdulillah, na goli moja. Hilo hilo la Yacouba Songne linaendelea kutupa hadhi, inaendelea kutupa hamasa ya kurejea ile Yanga ambayo watu siku mbili tatu kama baadhi walikuwa tayari wanaanza kutupia lawama kwenye kikosi cha mabingwa wa kihistoria.
Nugaz, kuna baadhi ya watu wachambuzi na mashabiki wanasema kuna aina ya wachezaji ambao wastahili kuwa jezi ya Yanga, kwamba waliosajiliwa kimakosa. Kwa mtazamo wako kama msemaji wa mabingwa wa kihistoria, una nini cha kusema?
Ukifuatilia taaluma zao, ukifuatilia wanavyofungua midomo yao, ukifuatilia na Yanga iliyokuwepo hii hapa, utakuja kugundua kwamba wengine wana unazi wa timu nyingine, wengine tu wanaamua kusema ili kuvunja moyo, lakini kiuhalisia kabisa hii Yanga hii ndio ilicheza first round na ikasifiwa, na wao walikuwa wanasifia, na leo hii tena wanaambia hawana hadhi. Basi acha tuone palipo, acha inyeshe tuone palipovuja. Lakini kikubwa, huu ni mchezo wa mpira miguu, kuna kupata, kuna kukosa na kuna kutoka sare. Lakini kwa namna ambavyo mpira unakwenda, itakwenda cream team huwa inajengwa as a process. Ni tendo endelevu, ni process. Kwa hiyo process inapokamilika, basi unakuja kukuta positive changes ya kuona kabisa leo timu inacheza vizuri, kesho haichezi vizuri. Kwa hiyo ni jukumu sasa la mwalimu kutengeneza proper rotation kama ambayo ameifanya leo mwalimu Juma Mwambusi ya kuweza kumchezesha Carlinhos namba 8, kuwachezesha wachezaji wengine ambao hawakuwepo na hawakufikiria kwamba wataweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hiyo ndo definition of football, na lazima wajue kwamba Yanga ni kubwa, na hata ukiisema Yanga utabakia tu kuisema, lakini uhalisia wanayoyasema inawezekana yana uhalisia na mengine hayana uhalisia, ni unazi wa nafsi zao tu.
Ni ushindi wa pili kwa Mwambusi leo baada ya kurejea kwenye klabu ya Yanga, mchezo wa kwanza akipata draw.
Yes, ushindi huu ni salamu.
Unadhani sasa mbinu za Mwambusi sasa zimeanza kufanya kazi rasmi?
Acha tuone mchezo ujao, alafu ndo hilo tutakuja kulisemea.
Je, ushindi huu ni salamu kwa mechi zinazofuata, kwa maana mechi ya Gwambina na mechi ya tarehe 8?
Sisi tunashinda. Kwa hiyo cha mbele kijacho tunamwachia Malik al-Mulki, tunamwachia Mungu. Kwa hiyo ukija mchezo tutacheza kwa spidi na pesi ile ile ya kusaka alama tatu. Lakini sitaki kusema ni salamu wala sitaki kunyamaza. Leo tumepata alama tatu, naomba mashabiki na wanachama na wapenzi wajue kabisa kwa mara ya kwanza Ramadhani hii tumechukua alama tatu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6.
Nugaz, hatuja kuzoea kukuona hivyo ukiwa mmeshindwa. Hujaridhisha na performance ya timu yako. Mara nyingi ulikuwa unaongea kwa shangwe, kwa nini? Lakini tunaona unaongea kinyonge. Msemaji wa mabingwa wa nchi, kuna nini?
Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi mtukufu wa Ramadhana. Hata pace Inashuka, inakuwa ni Ramadhan style. Lazima tuende kwa staili hiyo. Huwezi tu kila siku unatabasamu sana siku nyingine kibinadamu haiwezekani maisha yawe sawa. Lakini muda wote mbona mimi nacheka, sijawahi kukasirika. Na sipendi kukasirika kwa sababu wa malhayatu dunia illa mataul ghurur. Dunia tunapita tu hapo. Kwa hiyo hata ukikasirika, ukifurahi, sisi tunajua kabisa ishi mashita fa innaka mayit. Ishi unavyoishi lakini tutakufa. Kwa hiyo haya yote lazima ujue kabisa, hata namna ambavyo ya kuziendea siku, namna ambavyo kuzungumza na watu, kubadilishana mawazo na watu, mtu akikukera, mtu akikutukana, lazima umrudishie kwa kauli njema ili ajione yeye ni mpumbavu.